Litaulizwa na Mheshimiwa, ni swali linaulizwa na Mheshimiwa Aliko Kibona, kwa niaba yake Mheshimiwa Marombo.
Wanafunzi wengi wa shule za kata na za wananchi wamekuwa wakifanya vibaya katika masomo ya sayansi kutokana na kukosa vifaa vya kufundishia katika shule hizo. Je, kwa kufanya hivyo serikali haioni ni kutengeneza ufa na ubaguzi kwa wenye nacho kuendelea kuwa nacho na wasio nacho kuendelea kuwa watawaliwa? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Aggrey Mwanri.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aliko Nikusuma Kibona, mbunge wa Ileje, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa zinazotumika kufadhili wanafunzi zinazingatia hali halisi ya mahitaji kitaaluma katika kujiunga na mafunzo mbalimbali ikiwemo uuguzi. Utaratibu huu unaweka uwiano sawa kwa wanafunzi wote wenye sifa za kujiunga na mafunzo ikiwemo wanafunzi wanaotoka katika shule za wananchi za kata. Uchambuzi wa takwimu za ufaulu katika mitihani ya kitaifa inaonyesha watahiniwa waliofaulu kwa daraja la kwanza mpaka la tatu ambao ndio wana sifa za kujiunga na elimu ya juu na mafunzo mbalimbali walikuwa asilimia 88.25 kwa shule za sekondari za wananchi. Tathmini hii inaonyesha ubora wa shule za wananchi kuongezeka na zinatoa wanafunzi wengi wenye sifa za kujiunga na elimu ya juu na mafunzo mbalimbali kwa ushindani sawa na shule nyingine. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule za sekondari nchini zimeendelea kuimarishwa ikiwemo shule za wananchi katika kata ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa sawa za kupata elimu hiyo iliyo bora nchini. Kupitia mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari, yani MES, pamoja na kusimamia mpango wa ukamilishaji wa ujenzi wa maabara kwa shule zote za sekondari, serikali itakarabati na kukamilisha shule za sekondari 1200 za wananchi, yani zile za kata, kwa kiwango cha kuwa na miundombinu yote muhimu ikiwemo maabara, na awamu ya kwanza imekamilisha shule 264 ambazo zimetengewa jumla ya shilingi bilioni 56.3. Awamu ya pili itahusisha shule 528 na awamu ya tatu shule 408. Mwaka 2014, pamoja na utoaji wa fedha za uendeshaji, serikali ilitoa shilingi bilioni 1.1 kwa shule za sekondari 75 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya maabara na ukarabati mdogo. Aidha, serikali kwa kushirikiana na serikali za Marekani imesambaza vitabu milioni 2.500 vya masomo ya kemia, biolojia, fizikia na hisabati na kuimarisha uwiano kufikia kitabu kimoja kwa wanafunzi wawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuziimarisha shule hizi kupitia mpango wa MES na kushirikiana na wadau mbalimbali ili ziendelee kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kupata elimu.
Mheshimiwa Marombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana majibu ya Mheshimiwa Waziri. Pamoja na majibu mazuri, nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba kwa kuwa kuna baadhi ya shule ambazo hazina mobile lab ambazo zinasaidia sana kuwafanya watoto wetu wanaosoma masomo wasiokuwa na shule zao zisizokuwa na maabara waweze kufanya mtihani huu wa masomo ya science. Je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha kuwa shule zote ambazo maabara hazijakamilika wanapatiwa mobile lab ili ziweze kuwasaidia kufanya masomo ya science ili watoto hao na wao waweze kucompete kwenye nafasi hizi za udaktari na nyingine zinazohusiana na masomo na fani ya science? Hilo la kwanza. Lakini swali la pili ni kwamba katika kudahili wanafunzi kwenda kusomea masomo ya kwenda kusomea udaktari, TCU kwa kiasi kikubwa sana inawachukua wanafunzi ambao wanasoma aidha PCM au PCB, lakini wanafunzi wale wanaosoma masomo ya CBG hawawezi kuchaguliwa kwa sababu hawana somo la mathematics au la physics. Lakini wanafunzi hao wanaosoma CBG somo la mathematics wanasoma. Ni sababu gani inayosababisha TCU isiwezi kuwachagua watoto wanaosoma CBG kwenda kusomea masomo ya udaktari? Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza Ya Mheshimiwa Marombwa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Moja, kuhusu mobile lab. Niseme tu kwamba sasa hivi mkazo ambao tumeweka serikalini kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni kuhakikisha kwamba shule zetu za sekondari zote za serikali na za wananchi zote zitakuwa na maabara kamili za kisasa zenye vifaa vyote. Mahitaji yetu ni jumla ya maabara 10,085. Tumeshakamilisha sasa hivi maabara 2628 ambazo ziko katika hatua za ukamilishaji ni 4038 na zinazoendelea kujengwa ni 3419. Si muda mrefu tutakuwa tuna maabara zote fizikia, kemia na biolojia kwa kila shule ya wananchi, kila shule ya kata. Kwa hivyo biashara ya mobile lab, science kit na kadhalika, sasa hivi tunataka tuachane nayo. Mheshimiwa Rais alitupa deadline ya mwezi wa 6 mwaka huu mwishoni. Najua kwamba hatutomudu mwezi wa 6 mwishoni, bila shaka tutakuwa na madeni hapo, lakini tunachokwenda nacho ni kwamba only maabara zilizokamilika zenye vifaa kamili kwa ajili ya mafunzo halisia ya sayansi kwa wanafunzi wetu wa shule zote za kata na shule za serikali. Na la pili kuhusu combination, na kwamba udaktari wanakwenda kule wanachukua physics, chemistry na math peke yao, lakini wa CBG hawachukui. Mradi wana chemistry na biology, ni mategemeo yangu ni kwamba TCU wanawachagua hawa, lakini mahitaji haya pia yanaratibiwa na vyuo vyenyewe vinavyofundisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, fani mbalimbali pamoja hii mahsusi ya udaktari. Nitalichukua hilo kulifanyia uchunguzi kamili. Kama kuna mapungufu katika hilo, tutashauriana na TCU ili waweke mambo ambayo yatawasaidia vijana wetu waweze kupata mafunzo ya fani hii.